Ni kwamba sunna ndio Uislamu wenyewe na Uislamu ndio sunna, kama alivyosema Al-Allama Al-Barbahari rahimahullahu ta'ala kwamba Uislamu ndio sunna na sunna ndio nini? Ndio Uislamu. Hivi vitu haviachani, kingine hakiwezi kunawiri bila ya kingine, kingine hakiwezi kuwepo bila ya kingine. Sunna ndio Uislamu wenyewe, na ndio maana sisi hatufanyi istihza na sunna za Mtume, na wala hatukubali kuona kitu cha namna hiyo, na wala hatunyamazii. Ni lazima tuseme pale tutakapoona kwamba mtu ameifanyia istihza sunna. Na kuna watu ambao wamepata shida kwenye maisha yao ya dunia kwa sababu ya kuidharau nini? Kuidharau sunna, kuisema vibaya sunna. Mfano, Mtume swalla salama zoji yake anamkuta mtu anakula kwa mkono wa kushoto, kisa maarufu, anakula kwa mkono wa kushoto. Mtume anamwambia kul biyaminika, kula kwa mkono wako wa kulia. Yule bwana akasemaje? Mimi siwezi kula kwa mkono wa kulia, kuna shida gani? Akasema mimi siwezi bwana. Anajibu utumbo, anajibu hovyo. Mtume akamwambia hutaweza. Utafanyaje? Hutaweza. Kwa sura hiyo wewe hutaweza. Kwa neno hili la Mtume ni sehemu ya dua kwake yeye. Pale pale yule bwana alistroke na kuparalyze mkono wake wa kulia, tena umeganda hapa, haung'atuki, shakuwa kilema, kwa sababu kafanyia istihza nini? Sunna ya Mtume. Kuna mtu mmoja anaandikwa kwenye vitabu vya Ahlul Ilmi kwamba yeye alisomewa na walimu wa dini sunna ya kupiga mswaki. Ile hadithi ya Mtume ambayo Mtume anasema laula an ashuqa ala ummati, kama nisingewatilia mashaka umma wangu, la amartuhum bisiwaki, ningewaamrisha wapige mswaki kila wanapohitaji kuswali, ningewaamrisha. Kwa maana yake kupiga mswaki ni sunna iliyosisitizwa. Yule bwana aliposomewa maandiko haya akasema sunna gani? Sunna wapi hiyo kuwa sunna? Sunna wapi? Sunna mswaki sunna. Alichokifanya yeye akaenda kuchukua mswaki. Katika kuidharau na kuidhalilisha sunna, ule mswaki yeye akapiga kwenye duburi yake, yani maumbile ya siri ya nyuma. Akachukua akapiga kwenye maumbile yake ya siri ya nyuma, akapitisha kwa kwa. Sunna gani? Sasa nikwambie, yule bwana alipata mimba. Sawa. Hey. Maimamu wanaeleza kisa hiki kwenye vitabu vyao, Imamu Ibn al-Qayyim na wengineo wanaeleza yule bwana akapata mimba bwana. Sasa mimba hii itakuwaje? Yule bwana akalea ile mimba akajifungua, lakini anaifungua mnyama mfano wa panyabuku hivi, afungua mdudu yule. Kile alichokifungua kile kitu kikafa, na mwenyewe hazikupita wiki mbili na yeye akafa. Si alifanya mzaha sunna ya Mtume? Angalia kilichomkuta, ni mwanaume. Kwa usicheze na dini ya Allah, usicheze na sunna za Mtume, usicheze na Uislamu. Ukiambiwa kitu hiki ni sunna, kitekeleze. Kitu hiki acha, acha. Lakini unafikia mahala unazungumza maneno ya kajeli na maneno ya hovyo kupitia dini ya Uislamu, sio haki kabisa. Kwa hiyo katika darasa letu hili tumesoma vitu hivi viwili vya msingi, vitu muhimu kabisa na misingi yetu sisi ya Ahli Sunna wal Jamaa. Jambo la kwanza tumesoma kuhusiana na kufanyaje? Kulazimikiana na jamaa. Kulazimikiana nini? Kulazimikiana na jamaa ya Kiislamu. Lakini jambo la pili, kuwatwii na kuwasikiliza watawala. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum Wajazakumullahu khairan.